Sasa ni preps time. Niliwaahidi kwamba nakuja preps na nimefika. Darasa ni story time. Ni story time. Naenda kuwapea story kidogo kabla ya nyinyi wote kuanza kila mmoja kunipatia story yake. Darasa ndawapatia story ya kijana mmoja na mpenziwe. Hapo zamani paliondokea kijana mwenye miaka 25. Alikuwa kijana mzuri sana, kijana mwenye heshima na kijana ambaye ako na future. Ila huyu kijana alikuwa mara kwa mara anafanya mawindo, maana hakukuwa na kazi. Unanipata? Alikuwa kijana ambaye hajasoma, kwa hiyo hakukuwa na kazi. Alikuwa anafanya mawindo ili apate ile kidogo ambaye atapeleka kwao nyumbani na pia atakayemridhisha nayo mpenzi wake. Huyu kijana alifanya mawindo kwa mawindo kwa miaka takriban kama miaka 5. Akafanya kama miaka 5 mawindo ili apate ya kulisha familia yake na mpenzi wake. Walikaa kwa miaka hii 5 na mpenzi wake, na ilifika wakati ambaye mpenzi wake sasa aliona kwamba ni kama ule kijana hana future. Unanipata? Alifika mahali akaona kwamba ule kijana haendelei, yani yeye anafanya tu mawindo kila siku kila siku. So ilifika kiwango akasema sasa hii imenichosha na itabidi tuachane. Akaambia mpenzi wake, itabidi tuachane, mimi niende zangu, wewe uende zako na uendelee na hii maisha yako ambaye haibadiliki. Unanishika? Yule msichana hakusita akatoka, na baada ya kutoka akaenda akapatana na kijana ambaye ni tajiri sana, kijana ambaye mwenye mali, babake mwenye pesa. Wakaenda. So wakati alifika pale hivi wakaanza kukula. Ule kijana alikuwa ameinherit ile mali kwa baba yake. So akaanza kuenjoy maisha, wakaanza kukula raha na ule kijana, wakati yule mpenzi wake anateseka na mapenzi, anapitia wakati mgumu kuishi bila mpenzi wake, maana alikuwa amempenda kwa dhati, unanipata? So anateseka, anaumia, na kila wakati alikuwa akijaribu kuenda kumfikia ama hata kumsalimia, anakuwa threatened. Nini mwanamke, yani huyo mpenziwe anakuwa threatened, anamwambia kwamba ukiendelea kunifuata ndaambia mzee wangu kwamba fanya nini, akuue. Ina maana alikuwa shaendelea na maisha, alikuwa sha move on, unanipata? Hakuwa tena na haja na huyu kijana. Huyu kijana hakuwa na la kufanya. Ilibidi akubali hali ambayo imempata. Kikweli alikubali kwamba yeye ni maskini na akaendelea na maisha yake. Alijituma mara na ile maendeleo ile ya mawindo. Unanipata? Anafanya mawindo, anauza, anapata chakula yake. Unanishika? Siku moja yule kijana akiwa kwenye mawindo, alikuwa anafanya mawindo. Anatembea kwa msituni pale anafanya fanya mawindo. Akampata mtoto mmoja kwa msituni. Hakujua mtoto haswa ni wa nani, lakini alimuokota huyu mtoto ndani ya msituni. Akamchukua yule mtoto na akaenda naye nyumbani. Wakakaa na ule mtoto kwa mwezi mmoja. Kukaa na ule mtoto kwa mwezi mmoja, taarifa zikaanza kuzunguka, yani imesambaa kwamba kuna mtoto wa governor, yani yule kiongozi mkuu, ni kama king ambaye alikuwa anasimamia ile kijiji. Mtoto yake amepotea kwa mwezi mmoja na anatafutwa. Kijana wakapiga picha, wakatoa picha yule kijana ambaye venye anafanana, na ikawa inazungukwa kutafutwa yule kijana kwa wapi. Huyu maana yeye ndiye alimuokota, akamchukua, akampeleka pale kwa palace, akamwambia mfalme, mfalme, nilimpata kijana wako kwa msituni, kulikuwa hivi na hivi na nilimuokota. Kwa hivyo ikafanya nini? Nikienda kuishi naye na ndo sasa nimefanya nini? Nimemrudisha. King alikuwa very happy na alitaka kujua haswa nini ilipeleka mtoto yake kwa msituni na mtoto yake alijipataje kwa ile msituni. Kwa hivyo mtoto yake akaulizwa, maana mtoto hakuwa mdogo sana, alikuwa ni rika ya miaka 15, kwa hivyo ni mtu ambaye anajielewa. Akaulizwa ulijipataje kwa ile msituni ama kulifanyika nini? Akasema yuko kijana mmoja mkubwa kwake ambaye alimshika akamteka nyara na akaenda akamfunga kwa msituni. Akasema kwamba atamtumia yeye kama chanzo ya kupata pesa. Ina maana atapigia king amwambie amtumie kiasi cha pesa ili amrudishie mtoto wake ama afanye nini? Amuue.
Yule kijana akaulizwa, hivi ukimuona huyu ambaye alikuthreaten ama huyu ambaye alifanya hii kitendo utamjua? Yule kijana akasema ya, kwa sura nitamjua. Kwa hiyo ikakuwa msako kijiji mzima, hakuna kutoka na hakuna kuingia. Wakazunguka kwa kijiji, wakazunguka kwa kijiji, wakigather watu, wakizungusha, wakishika kila kijana, kila kijana, kila kijana, wakimpeleka kwa king. So yule ambaye alipatikana, mshangao, ikapatikana yule kijana ambaye alikuwa tajiri sana, yule ambaye aliinherit mali ya baba yake, ndiye aliyekuwa gaidi. What? Huyu kijana baba yake ndiye alimfunza kufanya ugaidi. Baba yake aliishi kufanya ugaidi ili yani hawa wapate, ndio maana walikuwa tajiri. Maana baba yake alikuwa akiteka watu nyara, anawaeka, alafu anaitisha kiasi cha pesa. Kwa hivyo huyu kijana wakati babake alipass, alimwachia, yani alishamfundisha na akamwacha akiendeleza nini ile kitendo. Yule kijana alikamatwa, akashikwa, akawekwa ndani, mali yake yote ikachukuliwa yote, maana yote ilikuwa ya unyang'anyi, ikapatianwa kwa kijiji, ikapewa watu wale walinyang'anywa wakarudishiwa mapesa zao, mali yao. Yule kijana akapelekwa jela, akaenda kuozea ndani. Naye king baada ya yule, wacha tusisahau kwamba baada ya yule kijana kuchukuliwa, huyu msichana aliachwa kama hana bwana, mshika, na alikuwa ashatoroka mzee wake wa kwanza. Kwa hivyo mzee wake wa pili ashachukuliwa na akapelekwa ndani. Kwa hivyo sasa saizi amebaki peke yake, mpweke, hana pa kukimbilia, hana pa kutorokea. Maana huyu msichana alikuwa cha kwanza ofa na kukuwa na baba wala mama. Kwa hivyo hajui sasa akimbie huku ama akimbie wapi. Alimtoroka huyu juu ya umaskini. Sasa huyu tajiri leo, kumbe taabu tupu. Ndio huyu ameshikwa, amenyang'anywa mali, amepelekwa ndani. Da, kizungumkuti sasa hapa. Kwa hiyo king maana alifurahia sana, alipendezwa na ule kijana kwa matendo yake mazuri. Unanishika? Kwa hivyo alisema kuanzia leo nitamfanya kama mtoto wangu. Maana king alikuwa na ule mtoto mmoja peke yake, hakuwa na mtoto mwingine nyuma na mbele. Kwa hivyo akasema huyu nitamfanya kama mtoto wangu, na kila kitu ambacho atahitaji hapa duniani mimi nitampa. Ha? Yule kijana akajengewa kibungalo kia nyumba kikubwa, akapewa magari, akapatiwa biashara ya kuinherit sasa. Unanishika? Maana ule king alikuwa mking ambaye ana makampuni nyingi, ana makampuni nyingi. Akampatia kampuni, akampatia gari, nyumba, kila kitu, na akampatia guards na wale maids ambaye wanampikia, wanamtengenezea, wale maguards ambao wanamfuata hapa na pale. Akafanywa like a prince, you know? Na baada ya kufanya like a prince, ndio wakati sasa yule msichana anagunduka, da, kumbe nilipoteza dhahabu. Ha? Sasa hakukuwa na otherwise, sasa ilibidi sasa ni kwenda na unyenyekevu. Ah, tafadhali nisamee nini nini. Yule kijana alimwambia neno moja kwamba sijakubeba kwa roho yangu na siwezi kukubeba. Mimi nilikusamehe tangia mwanzo ulipotoka nyumbani kwangu, ila siwezi rudiana na wewe, maana sitaki kupitia yale niliyepitia. Unaona, sitaki kuumia vile ambavyo ulifanya nikaumia. Unanishika? Hata kama kweli nimekusamehe, lakini hatuwezi kuwa pamoja. Kwa hivyo akamwambia tu just move on venye uli move on, endelea na yule ambaye ulimuona ni wa kweli ama yani ni mzuri kuniliko. Wachana na mimi na umaskini wangu, maana yule maskini ambaye ulimwacha ndio mimi huyu bado. Kwa hivyo wachana na mimi na endelea na maisha yako. Unanishika? Yule kijana alimwambia wewe endelea na maisha yako, wacha niendelee na nini? Na maisha yangu jamani. Ndugu zangu, hii story inafundisha nini? Ama hii story darasa inakupatia wazo gani ama funzo gani? Kwamba usimdharau mtu, unanipata? Usimcheke mtu kwa the situation ambaye hako, unanipata? Haswa kama we ni binti ama we ni msichana, usimdharau mtu kwa ile situation hako, unanishika? Mpende alivyo, mkubali alivyo, unanipata? Maana haujui siku zake. Apangaye ni Mungu na ameificha kiukweli. Hauwezi jua kesho ya mtu, unanipata? Hauwezi jua kesho huu mtu atakuwa nini, unaniona? Kama huyu msichana wakati alimwacha huu kijana, hakujua kesho yake itakuwa nini, unanishika? Na hakujua kesho ya huu kijana itakuwa nini, unanipata? Yeye alitoka tu maana aliona zile vitu ya macho, unanishika? So tusione vitu ya macho, Tuangalie kitu ambacho ule mtu ameubeba. Umenipata? Usione mtu ako na mali ukampenda kwa sababu ana mali. Angalia roho yake ndani, ni mtu mzuri. Usimwone mtu ni maskini ukamdharau eti kwa sababu ni maskini. Angalia roho yake, ana roho ya utu. Anapenda watu, ni mtu ambaye ana ubinadamu. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambaye tunafaa tujifunze darasa. Na hiyo ndio imekuwa hadithi yangu, na natumai mmeenjoy, na kila preps time tutakuwa tunatoa hadithi moja baada ya ingine, na saizi ni time ya class wanipe pia hadithi yao, na natumai kila mmoja amepata funzo kwa hiyo hadithi. Usimdharau mtu. Unanishika darasa, usimdharau mtu na usimcheke mtu, usiangalie situation ambaye hako. Unanishika? Usiangalie situation yake wala usimdharau. Unanishika? Kama ni pendo, mpende tu. Ulivyomwona mara ya kwanza, mkubali hivyo hivyo. Bye bye class.